Wanangu,
Mema.
Nimewaiteni hapa, kuna kitu nataka niwaulize. Nataka nijue kati yenu nani amemwambia mume wangu kwamba jana niliwapiga?
Hapana mama, sio mimi, labda atakuwa dada Sindi. Mama, sijasema.
Mama, mimi sijasema. Ina maana Kendi akusingizie?
Ndio.
Kendi mwanangu, niambie ukweli. Nani kasema?
Ndiyo mama, yeye baba jana alimuuliza akasema ulitupiga. Mama, nataka kuwa muongo.
Afu wewe.
YATIMA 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 chokora.
Lione. Hivyo upoje wewe? Eh?
Mama, baba aliuliza ndio maana nikasema.
Kwa baba aliniuliza ndio maana nikasema. Ili domo lako haliwezi kukaa kimya hivi. Haliwezi?
Naweza.
Mwangalie kwanza sura lake. Na wewe babako umemwambia nini?
Mama, mimi sijamwambia kitu.
Endelea kukaa hivyo hivyo kimya. Endapo nao utakuja kufunua huu mdomo wako, yatakukuta yanayomkuta huyu mwenzio sasa hivi. Wewe unajifanyia mbea wewe. Kwanza msogee.
Mimi sijamwambia.
Hivyo kana kwambia. Kana kwambia. Kana kwambia mbea.
Sijamwambia.
Nini wewe? Hivyo kana kwa unakuwa uelewi wewe. Hebu kelele. Kaa kimya.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele.
Wewe mtu anatafutia kesi mimi wewe. Kelele kwa piga piga kelele ya nini? Kaa kimya. Hivi mbona kwa mbea mbea sana wewe? Nyie watoto nyie. Nyie. Hey, mnachokitaka mtakipata. Tokeni. Niangalie sura yao.
Nione vina kazi ya kunyonya nyonya pipi tu. Yaani mimi naongea wewe unanyonya pipi yako hiyo. Kwani wewe kilichokufanya ubebe ule mzigo ukauleta kwangu kitu gani?
Sasa mama, hapo mimi kosa langu ni mtu kasema hakujua. Mimi nikamchukua nikamwambia nimlete, nimemsindikiza. Mimi tu kumsindikiza. Sasa mtu simkua wewe, kosa langu mimi hapo lipo wapi?
Hapo hapo stop kadi mbili. Sasa kama alisema anapajua, wewe kilichokufanya umlete nini? Kama kweli anapajua si angekuja mwenyewe? Kwa hiyo wewe sasa hivi umekuwa pota eti mbeba mizigo. Eh? Yaani ungejua ninavyomchukia yule binti. Kwanza sina uhakika kama mimba yenyewe mtoto wangu, na wewe ndio ukajibebesha mizigo kumleta kama ulitumwa vile. Hivi wewe una shida gani wewe? Lakini wewe unajibebesha kuileta.
Hapo sasa hapo mamangu mimi naona kama unanitisha mzigo wa lawama tu.
Sasa nakwambia hivi, siku nitakayomtoa pale ndani ili apande gari arudi kijijini au arudi kwao, wewe ndio utakuja kuchukua ile mizigo umpeleke stendi, maana una kielele sana wewe. Hivi wewe ukoje? Uione. Hii nyonya nyonya pipi yake unadhania kama mimi na vinani. Hala. Unapenda kunyonya nyonya pipi wenzako, kuna wanavyonyonya, utanyonyesha sisi nyonya toka zako hapa. Muone kwanza. Muone. Hujui vya kunyonya wenzako kuna wanavyonyonya, sio pipi. Muone kwanza. Yaani wewe.
Wewe vipi wewe? Nini shida sasa? Unajua nifumba fumba macho hapa.
Jamani mpenzi wangu. Si mahaba jamani. We naye. Umezidi.
Mahaba gani? Kwanza wewe nina kesi na wewe. Unanipata vizuri?
Hivi wewe ndio umetoka hapo kwenda kumwambia mume wako kwamba mimi natoka nawe?
Mimi.
Sasa nani naongea na nani? Si wewe naongea nawe? Eh? Hivi na kama mnakugombea eh? Kaniambia bwana wewe, nasikia taarifa kwamba mke wangu kuna mtu anatoka naye. Akanatoa vitisho vikali mpaka nikatetemeka unajua? Eh? Akaniambia nikimpata anayetembea na mke wangu. I say, akwambia amgeuza, yani anamgeuza wanaume anamgeuza kwa mwanamke. Unategemea kuna nini hapo?
Mimi siwezi kumwambia mume wangu kitu kama hicho.
Nani kamwambia ambaye anajua mapenzi yangu mimi na wewe isipokuwa ni wewe?
Sijui. Sasa mimi najuaje jamani? Ila kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Mume wangu takuwa kuna mtu kamwambia. Na huyo mtu anakaa huko mitaa ya kwenu. Mkaka mmoja hivi.
Nani?
Anaitwa Chawa.
Oa vipi mwanangu?
Yaani sio vipi mwanangu? Wangu hizo swali. Kwani mwanangu wewe kosa langu kumchukua mkeo kumleta hapa au kukujua wewe?
Kivipi? Mbona bado sijakuelewa?
Yaani hapo utanielewa. Ipo hivi. Inawezekana mimi niko na mama hapo njiani. Anakunchapa. Anchapa mimi mtaka yangu anaangalia. Kama zua mteke yangu. Oh, mwanangu umembebesha si mwanamke ana mimba, umemleta pale nyumbani, si kitu gani, anaongea maneno kibao rafiki yangu.
Ah, unajua mwanangu unanichekesha sana. Hasa mama umjui, hujamzoea labda.
Hapo ndo umenikumbusha kitu. Ah, mdomo mdomo. Nikamwambia, stop. Tulia. Tulia. Nitakupiga mbao.
Chawa ndio nani?
Chawa kuna mkaka mmoja hivi akaa mtaani kwenu. Kwa mtaani kwenu hamna mtu ambaye anaitwa Chawa?
Chawa. Kama namfahamu vile. Kwa hiyo kuniambia Chawa ndio amemwambia mume wako kwamba mimi leo tunatoka?
Ndio huyo huyo. Kwa sababu Chawa na mume wangu ni marafiki hivi. Na huyo ndo atakuwa akamwambia mume wangu kuhusu mimi na wewe.
Kwa hiyo kuniambia huyu Chawa ni mjua mimi huyu?
Huyo huyo.
Hivi kumbe jamaa ni mbea eh?
Hey, tena mbea haswa. Baba ni mbea yule. Hey.
Sasa kama wanaume wamekuwa mbea namna hii, hivi sio tu dela ajulikane mwanamke basi tujue kwamba ni moja kama ni aishakuwa na li shoga yake na fulani. Sasa ya nini kumzungumzia mwanaume mwenzake namna hii? Hivi wanaume siku hizi bwana wanakuwa ambea ambea sana. I say nitadili naye. Si huyu Chawa nimjua mimi huyu?
Huyo huyo.
Nitadili naye vizuri. Najua ndo. Alafu kingine. Okay, kiachana yote haya. Kutokana mimi maisha yangu mimi na wewe tunaishi, mambo yangu yote yamekuwa yamebadilika sana. Yamekuwa mambo yangu haendi vizuri. Na kulinganisha na zamani mambo yangu yalikuwa yanaenda sawa kabisa. Kwa hiyo mimi naomba tuachane tu.
Mwisho wa siku uzimia ufe. Unaelewa? Akajifanya na mbwembwe mbwembwe. Nikamtisha kidogo hivi akatetemeka. Alipotetemeka tu pale. Nikamwambia ni wewe. Leo nikupiga leo mtama wa moja kupigwa duniani. Mwenyewe ungeomba msamaha. Unaona? Kwa ndo hivyo ndugu yangu.
Wakumpiga mtama nani? Nakuuliza wewe. Mtoto wa kiume wa kupiga mitama. Wa kunipiga mitama mimi wewe? Ah, cha kumpa mwanangu mimate yako hiyo, wewe ndio wa kunipiga mimi mitama? Nilijua umeondoka umeendelea na shughuli zako. Kumbe umetoka huko umezunguka umekuja kwetu. Kuja kumjaza umbea, kuja kumtia maneno mtoto wangu. Eh? Sina kuuliza wewe. Haya, uliompiga yeye bila akashtuka, na kumpiga mitama nani? Unajifanya wewe mapipi, si ndio?
Ampa nishikie.
Mpe unishikie nini? Wewe umpiga kibao nani? Mimi wewe ndio kunipiga kibao? Nipige. Nipige.
Nakwambia nipige nikugaragaze hapa hapa. Nipige. Wewe unanichukulia poa.
Tuachane, kila mmoja afanye mambo yake. Alafu nachotaka mimi tuishi kama vile tuje kukutana katika maisha haya ya kawaida. Nafanya hivyo kwa sababu kwanza, cha kwanza natengeneza usalama wangu na usalama wako pia, kwa sababu kutokana na vitisho vya mume wako alikuwa anaongea, japo hana uhakika na mimi. I say ni mtu ambaye kadhamiria, kwa sababu akimpata yeye anamgeuza kwa shoga, kwa sababu neno moja aliongea la msingi la maana, akasema kama yeye mke wangu amekuwa mke wake yeye, basi yeye atakuwa mke wangu mimi.
Unanifurahisha sana. Kwa hiyo mume wangu kakutisha kidogo tu, unataka tuachane, si ndio? Kwa taarifa yako mimi siachiki. Upo? Kama mume wangu wewe unamuogopa, muogope wewe. Mimi simuogopi.
Mimi na wewe maisha yetu ya mahusiano yakatike. Sawa. Alafu pili, ukiacha tu na hilo, mimi hata kwenye mazingira ya kazi imekuwa haendi vizuri tofauti na mwanzo. Yaani inamaanisha kwamba wewe utakuwa una nuksi. Una mibalala mikosi huko, kwa hiyo unakuta umenitupia mimi.
Hilo swala kuachana mimi na wewe hapana. Mimi siwezi kuachana na wewe. Unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda. Afu leo hii ghafla tu niambie tuachane. Hapana.
Hivi unajielewa kweli? Eh? Hivi akili mwako zipo kweli? Au hamnazo? Hivi una akili kweli wewe? Hivi unatakia mema mimi? Naona sasa ushakuwa king'ang'a mpaka umepitiliza. Eh? Hivi unakaa tu unawaza mapenzi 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 mapenzi. Hivi akili hamnazo eh? Eh? Ukoje wewe? Mtu ananitishia maisha yangu. Leo unakuja unaniambia eti nataka kuwa na wewe. For which? Hivi unanitakia mema mimi? Mimi natishia kuuawa, kubakwa. Ah, nibakwe mimi nakuaje? Wewe vipi? Hivi nikitolewa malinda? Nije nitolee malinda mwanaume wewe lijali. Acha upumbavu wewe. Shenzi nini wewe? Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Hivi wewe mbona unakuwa kama mtoto wa kike wewe? Muone kwa vile anavyonyonya pipi lake huyo. Eh? Piga sasa mitama, unanikelesha na kusubiri kupigwa mitama mimi. So ulikuwa unajiachia hapo kwa mwanangu. Nimempa ya kwanza akashtuka. Mimi nikushtuke wewe? Mtoto mdogo utosi hujaacha kucheza kabisa. Eh? Piga hiyo mitama. Piga mitama, piga na kusubiri upige mitama, unaenda wapi? Eh? Wewe mbunda gani utakao nipiga mimi wewe? Unaumwa nini? Kama umbea wako kama mtoto wa kike ndoko huko vitakushinda.
Ah, wenyewe mnanifurahisha sana.
Mwanangu sio nakufurahisha. Yaani huyu yule mimi ndo nilikuwa nataka nimfurahishe leo. Si mtu mbea yule.
Lakini anachosema ni kweli. Wewe utamsimamisha barabarani na kuanza kumsema eti kisa kamleta ubinti humu ndani ni nini?
Mwanangu yule alikuwa anamtongoza mwanangu. Ndio maana mimi nasema ah, yule anafuatana na mwanangu anamleta umemtoa wapi? Yaani mwanangu mimi anazungukwa hivi hivi. Yule alikuwa anamtongoza mke wako kabisa. Kwanza subiri. Unaona alipokaa alivyoacha harufu.
Sasa mbona unanusa hivi?
Eh, yule hata usiponusa tu harufu yake inasikika. Nikwambia si unaona hapo kwa pipi kila saa. Eh, ndio maana mimi sitaki hapa kumuona atakufanya na wewe unuke mwanangu. Hiyo tabia ya kutongoza tongoza wanawake za wenzake mimi ndio sisizotaka. Anatongoza wanawake wa marafiki zake yule mwanangu yule. Mimi terereza utakuja kuona uzima dawa, mimi ndo nishasema. Huyu rafiki yako anamtongoza mkeo. Mimi ndio maana nikamwambia usiwe unamsindikiza mwanangu. Ujue mimi mke wako sinampenda sana. Sasa
Ah, mume wangu.
Najua wewe ushii jambo. Umekuja na jambo gani tena mke wangu?
Mume wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio.
Mume wangu, tunajua tatizo nilokuwa nalo.
Tatizo hilo la kutokushika ujauzito?
Mhm.
Nalifahamu mke wangu.
Kwa mume wangu mimi nimekaa nimefikiria. Mimi nilikuwa naomba huko napopita kuhangaika,
Ndio.
nilikuwa nahitaji twende wote.
Wapi kwa waganga mke wangu?
Ndio.
Mke wangu unajua na unafahamu pia. Mimi siamini sana imani za waganga. Sasa leo kweli tutaongozana tunaenda kwa waganga mke wangu. Jamii itatuchukuliaje? Sote tunaona kama sisi watu ambao yaani nashinda hata kufafanua. Alafu muamini Mungu mke wangu. Kwani muda wa Mungu ni muda sahihi. Na siku zote Mungu hakupi unachomuomba bali anakupa unachohitaji kwa wakati sahihi. Omba Mungu mke wangu. Itakuwa sawa. Sawa.
Kwa mume wangu unaona lami ninavyokaa bila watoto, si ndio?
Usilolijua sawa na usiku wa giza.
Panjo, sasa ndo unamaanisha nini?
Hapana, ni wahenga, sio mimi nilosema. Eti bro, umenisikia mimi kusema au ile neno si la zamani?
David, mbona hamna neno baya hapo? Brother, msikize kwa makini. Mimi naona liko sawa tu, maneno tu hayo.
Ndio maana yake. Hakuna ubaya wote bro.
Wewe msikize kwa makini utamuelewa. Haya, endelea.
Kwa sababu nilikuwa naangalia huko nikawa najisemea mwenyewe. Basi sawa, ngoja nihame huko maana yake naona kama mambo yashakuwa mengi. Rafiki yako kumbe ni adui yako.
Brother Dennis. Brother Dennis.
Hapana. Mimi najua Mungu bado hajatupangia na akitupangia tutapata. Kwa sababu yeye ndio mpangaji mke wangu. Tumuombe Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Basi haunipendi ndio maana unasema hivyo. Ungekuwa unanipenda mume wangu ungekubali.
Usiseme hivyo mke wangu. Sawa, mimi nakupenda. Tena nakupenda sana mke wangu. Nadhani mwenyewe unafahamu. Basi nitakupeleka. Sawa.
Kweli?
Kweli nitakupeleka. Nimefurahi. Lini ungependa twende?
Kesho.
Kesho.
Mhm.
Basi sawa mke wangu, kesho tutaenda.
Kweli?
Eh, na kwa hiyo.
Sio nafika kesho mume wangu unanigeuka.
Basi sawa, siwezi kukudanganya mke wangu. Kesho utakapofika asubuhi, wewe niamshe, nitakupeleka.
Sawa.
Nafurahi. Haya, nakupenda mke wangu, sihitaji unione.
Nakupenda pia. Haya.
Haya, mimi nipo napunga upepo tu hapa.
Ah, sawa mume wangu, basi nimefurahi kusikia hivyo.
Ujue kimsikiza kwa makini huyu kuna kitu anakielezea. Alafu Panjo, kwani wewe mnafiki mnafiki, si useme tu ukweli? Mimi naona uko sawa tu. Kwa hiyo kama umemuelewa msikize vizuri. Devi, yuko sawa, hiyo si nyimbo tu aliimba Mr. Nice huko rafiki yangu.
Hata mimi namshangaa huyu jamaa leo simuelewi. Naona nikasirikia kasirikia vipi? Shida nini?
Sasa rafiki yako ndiye adui yako. Sisi hapa nani rafiki yetu? Kwa hiyo wewe adui yetu eh.
Unakula naye, unacheka naye, kumbe mwenzako anaona gere.
Kwa hiyo mimi naona gele oh.
Bro, kuna ubaya gani mimi kuimba? Au serikali inakataza kuimba?
Sasa nani kamuonea mwenzake gele hapa?
Nyimbo, sio mimi, ni nyimbo.
Panjo, umekula?
Mimi nimekula, nashukuru Mwenyezi Mungu, tumbo lipo full. Ningekuwa sijaa sasa hivi ningekuwa nipo nyumbani. Nimekuja maskani sasa hivi nakutaka nishibuke. Yaani usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Okay, sawa.
Nenda kaoshe vyombo, toka. Nenda kaoshe vyombo bwana, toka bwana. Umekalia umbea tu napi, toka.